Wewe ni mtu una uwezo bana, kwa sababu ni ngumu sana mtu apate heka heka safari hii anarudishwa, alafu tena anakuja anapata heka heka, lakini kwa siku moja akarudishwa. Daktari, karibu sana studio.
Asante Dr. Rioba, nashukuru sana, haiwatokei watu wengi, na nafikiri kwangu mimi ni kitu ambacho nilikipokea very positive kwamba kwa hali chanya kwamba mabadiliko yalifanywa na Mheshimiwa Rais.
Ndio. Kwa hali chanya. Ndio.
Mheshimiwa Rais kama tunavyojua ni rais mpya, anaunda timu yake. Kwa hiyo nikajua ni katika ile process tu ya kuunda timu mpya, na nikalipokea hivyo, na sikuweza kulaumu. Nikaongea na familia yangu, nikawaambia na nyie mlichukue kama lilivyo. Basi baada ya hapo mimi nikarudi kulala kwa sababu ile press release ilikuwa imetoka usiku. Kwa hiyo baadaye nikarudi kulala, na asubuhi nilivyoamka, ilikuwa wakati wa Easter, nilikuwa niko kijijini. Sasa asubuhi nilikuwa nimepanga narudi Dar es Salaam, kwa nikawa na drive kuja Mwanza. Sasa you can imagine kwamba wakati ule wa asubuhi kila mtu anakupigia kukupa pole, kukupa pole. Kwa hiyo na mimi nikawa napokea simu na jibu zile simu, nasema jamani, ndio hivyo, unajua mambo haya yanatokea na nini. Kwa hiyo hakuna cha ajabu sana, na Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi yake, lakini siwezi kujua, labda ananipangia kazi nyingine, kwa hiyo siwezi kulaumu basi. Lakini sasa zile simu ziliendelea baadaye zikaflip,
Zikabadilika sasa.
Nikapokea simu moja, mtu mmoja ananiambia hongera na pole. Sasa niko kwenye gari eh?
Ndio.
Sasa sijui what do you mean hongera na pole, lakini akasema kwamba ni kwamba umerudishwa kazini.
Ndio.
Sasa ile kidogo mimi ilinishangaza, lakini nikaipokea vile vile na nikaendelea na safari. Kwa hiyo ilinistua kidogo, lakini baadaye nikaipokea na nikaendelea, na nilivyokuja kurudishwa vile vile nilipokea kama ilivyokuwa imekuja.
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
Wanasema kuna msemo wanasema kwamba paka huwa na roho saba, lakini nafikiri unaweza ukatengenezwa msemo kwamba Dr. James Mataragio ana roho nane. Hongera sana kwa Mheshimiwa Rais kuendelea kukuamini.